Kuanzia lini watu waone mkandarasi anaanza kujenga? Maana haya mambo ya kuambia tu muda si mrefu ambao haupimiki nayo sio sawa, si ndio? Baada ya muda gani mnaniahidi hapa sasa, na mimi niko na nyie huko.
Na tunaahidi ndani ya mwezi mmoja atakuja kuanza kazi kwenye kitongoji cha Kabula Ishoke.
Hizi changamoto tutazipunguza kwa kiasi kikubwa. Sasa hakuna tena kukaa ofisini, tuwafate wananchi kijijini. Tutakwenda hata kusikofikika.
Ni sehemu ya maagizo ya naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akiongea na wananchi wa eneo la Nyakanazi lililopo wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi mkoani humo, ambapo pamoja na kuongea na wananchi pia ametembelea na kukagua kituo cha kupozea umeme Nyakanazi.
Kale kamlima panaitwaje? Buzira Ishoke, sio? Panaitwaje? Kabura Ishoke. Kwa hiyo wamesema tunahitaji umeme, na mimi nasema sio tu Kabura Ishoke na vitongoji tulivyo navyo hapa mjini. Haiwezekani hapa mjini watu watumie kibatari au watumie mshumaa wakati umeme unapita unakwenda kwenye maeneo mengine. Haiwezekani wananchi wa hapa bado watumie diesel kuendesha mitambo yao ya kuranda mbao. Na kwa msingi huo, REA wako wapi? Niko na mkurugenzi wa REA. Sasa ndugu yangu, mimi hapa ni jirani, usinikwamishe. Kabura Ishoke pale kilomita 5 zitandazwe, tupeleke umeme pale juu. Tunataka tupeleke umeme pale, lakini na kwenye vitongoji. Wale ambao wameomba umeme kuunganishiwa TANESCO, tuwe na mkakati maalum wa kushughulika na hili eneo kusambaza umeme kwa watu hao. Kuanzia lini watu waone mkandarasi anaanza kujenga? Maana haya mambo ya kuambia tu muda si mrefu ambao haupimiki nayo sio sawa, si ndio? Tunataka mtu useme siku fulani, ili kama haipo tukwambie wewe muongo, sio? Baada ya muda gani mnaniahidi hapa sasa, na mimi niko na nyie huko. Baada ya muda gani tunaweza kuanza?
Mkandarasi wa kutekeleza mradi wa kupeleka umeme vitongojini mkoa wa Kagera kishapatikana, tulishasaini mkataba, ameshamaliza zoezi la kufanya survey na sasa hivi ananunua vifaa, na tunaahidi ndani ya mwezi mmoja atakuja kuanza kazi kwenye kitongoji cha Kabula Ishoke.
Tumekubaliana ndani ya mwezi mmoja tutaanza kuona watu wanaanza kujenga Kabura Ishoke, na tutaanza mapema haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu watu wa Nyakanazi, umeme huu tunaupeleka kwenye maeneo ya maendeleo, tunaupeleka kwa ajili ya kuchechemua maendeleo ya watu wetu. Tunataka shughuli za uchumi zichangamke kwa sababu ya uwepo wa umeme. Sisi Wizara ya Nishati, kazi yetu ni kukutana na mahitaji ya watu na kuhakikishia kuwa tunawaleteni umeme. Tunaweza kuwa na changamoto hapa na pale, lakini naomba niwahakikishieni, tupeni muda. Hizi changamoto tutazipunguza kwa kiasi kikubwa ili watu wapate umeme. Kazi yetu Nishati, REA pamoja na TANESCO tuwafikie hao wa kawaida. Na nimewaambia kuanzia leo toka tumeanza sasa, hakuna tena kukaa ofisini, tuwafate wananchi kijijini. Tutawafuata mliko. Mko hapa Nyakanazi, tutakuja, tutakwenda hata kusikofikika. Kama itafika mahali hatuwezi kwenda kwa sababu hamna barabara, tutapanda bodaboda kama ninyi mnavyopanda bodaboda. Tuwafuate wananchi wa kawaida ambao wanachangamkia uchumi wao waweze kujiletea maendeleo. Na hili tumelianza.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na MNEC, kama walivyosema watangulizi wenzangu waliotangulia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa ambayo imetekelezwa katika mkoa huu wa Kagera. Tumeona miradi mikubwa ya maji, miradi ya zahanati, vituo vya afya, barabara. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kama alivyosema mbunge na alivyosema Mheshimiwa diwani, nami niungane nao kukuomba. Tunaye mkandarasi kaka yangu Kuyaya ambaye ndiye amepewa tenda ya kusambaza umeme katika mkoa wetu wa Kagera, na serikali haikukosea kumpa tenda Mheshimiwa Kuyaya kwa sababu tunajua utendaji kazi wake, tunajua na kiwanda cha kuzalisha nguzo. Tunaamini mpaka mwezi wa 12 wananchi wote wa mkoa wa Kagera watakuwa wamepata umeme kwa yale maeneo ambayo umeme hujafika.